Habari yako Sheikh Muhidin?
Ya fresh fresh kama kawaida.
Kwema kabisa, mambo yanakwenda kabisa.
Nashukuru Allah tabaraka. Mambo yanasonga mbele kama kawaida.
Naam, naam.
Yeah.
Sawa.
Ndio?
Sasa nafikiri bado tunaendelea na story.
Ni kweli.
Bado huko unaendelea kuelezewa jinsi ya kufundishwa na jinsi ya kufanya vitu ambavyo umekuwa ukiendelea kuvifanya mpaka leo ukiwa huko kuzimu.
Sawa sawa. Yeah.
Mhm.
Yeah. Kuendelea kule bado nipo kwenye kuzimu, story inaendelea kama kawaida. Baada ya kuama nilivyohamishwa kule kwenye historia wale majini kunielekeza namna ya tiba ya kuhusu masuala ya mapenzi.
Mm.
Umeona bwana. Mwisho siku nikahamishiwa kwenye kitengo cha majini mahaba.
Mm.
Nitawazungumzia leo hii majini mahaba na nitatofautisha kati ya majini mahaba na majini ambao wa kawaida ambao mimi wananijia kwenye njozi.
Mm.
Ni majini, jina ni hayo hilo hilo, ni majini, wanatumia wengi wa kuita majini mahaba, lakini majini hao hao pia wana tofauti kati ya majini mahaba na majini ambao wanaonijia mimi kwenye njozi, kwenye ndoto kwa ajili ya tiba, au kwa watu wa aina mbalimbali wanaojia kwa tiba za asili.
Kwa pale ulienda kupata elimu kuhusiana na majini mahaba.
Majini mahaba, lakini nitawachanganulia ili mradi, kwa sababu mwingine anaweza kusema huyu mtu alikuwa anaoteshwa na majini, sasa hivi anatuelekeza majini mahaba, kipande hicho kipo vipi?
Mm. Hawa ni wakina nani?
Majini mahaba yupo ni nani, na huyu jini ambaye alikuwa anamuotesha yeye ni nani, na yani vitu kama hivyo. Muona bwana, eh? Nataka niwaelekeze hivi ili mradi wapate kujua na kufumbua vichwa vyao, wajue kwamba dunia ina mambo mengi sana. Mwenyezi Mungu ameumba vitu vingi sana kwenye hapa chini ya ardhi, pia na huko mbinguni. Naweza nikazungumzia kitu kama hicho. Muona bwana.
Sawa.
Sasa basi tulienda kwenye kitengo cha majini mahaba, na wazungumzia majini mahaba kwa jinsi gani watu wanavyoteseka au kuhangaika na kuwasumbua kwenye hapa ardhini au hapa duniani.
Mm.
Nitazungumza upande wote wote, upande wa wanaume pia na upande wa wanawake, jinsi gani wa majini wanavyowasumbua. Nitaanza upande wa wanawake. Upande wa wanawake, jini wa mahaba ni jini aina gani? Watu wametunga jina la mahaba kwa sababu yule jini anakuja kwa njozi au anakupandikiza hisia za, yani hisia kukushindikiza wewe ili mradi huo unafanya mapenzi, na anaingia kwenye njozi. Kwenye njozi hiyo anaingiaje? Kuna majini mwingine anakuwa anakubembeleza kidogo kidogo, yani anakuwa ana asili ya kupeleleza wewe kidogo kidogo, ili mradi uingie katika ule mfumo wake yeye jini. Jini huwa anafanyaje? Mara kwanza kwanza yule jini anachokifanya katika njozi, na asilimia kubwa sana yule jini, kuna baadhi ya wanawake wanafatwa kwenye, kwa mfano mwanamke akiwa ameshapevuka, umeona bana, ameshafikia kwenye ile hatua ya ukubwa, kuna jini mwingine ndio anawahi kumuingia mapema sana yule mtoto wa kike. Umeona bwana, akishaingia kwenye yule mtoto wa kike anakuwa tayari akashamjua huyu kashakuwa mkubwa, kwa hiyo anaanza anamuijia kwenye njozi kidogo kidogo, anampeleka sehemu labda kwenye za starehe, labda kwenye sehemu mahoteli makubwa, wanakula vyakula vizuri. Kwa mfano utakuta majini wengine wanampeleka yule mwanamke yule kwenye njozi, wanampeleka yule mwanamke kwenye baharini, lakini hiyo bahari inakuwa tofauti na muonekano huu wa kawaida kwetu sisi huku duniani. Kwa hiyo kunakuwa na mandhari mazuri sana. Mwisho wa siku ile ikifika muda wa kusema kwamba yule jini aondoke, asubuhi akikurupuka yule mtoto wa kike, kinachofanyika pale, yule anakuwa anafikiria, mimi usiku nimeoteshwa kitu gani? Yani anakuwa elewi, kwa sababu yeye bado hajachanganywa dunia ni nini na maana ya mapenzi ni kitu gani, ila anakuwa yule jini anakuja anakuwa anamjaza kichwani na kumwotesha vitu vya kidogo kidogo. Kwa hiyo jini anakuwa anakuja anamdeweza kidogo kidogo, anamdeweza kidogo kidogo, ili mradi aendelee kumweka kwenye njia kama nilivyozungumza. Umeona bana.
Sasa jini mahaba yeye hawezi kuwafuata watu wazima.
Jini mahaba anafuata watu wazima. Nimezungumzia kwa sababu hili nipatie, yani ina maana chanzo. Kuna wengine wanawakamata wakati bado wadogo zaidi, muona bwana, ili mradi wawe kuwamiliki. Nitazungumza hivyo kwa sababu kubwa sana. Nitazungumzia hivyo kipande hicho cha watoto wadogo kwa daka majini mahaba, ili mradi wao control, ili mradi wao mambo yao yameenda yamenyoka. Huyo jini anapomwijia wakati mwingine anaweza akamwijia kwa labda kaja yani kijana wa Kiarabu. Umeona bwana, sisi kuzungumza kijana labda wa Kiafrika, kuna jini mwingine anamwijia na njozi ya kijana wa Kiarabu, au anaweza akamwijia mtu ambaye labda tofauti wa Kiarabu naye, lakini ni Mwafrika, lakini anakuwa anapeleka sura tofauti. Kuna jini mwingine
Yaani anakuja kwa sura ya kijana ambaye lazima yule binti atavutiwa naye.
kijana mtanashati. Kijana mtanashati yani handsome, yani kwa vijana sasa hivi tunasema ni kijana yupo handsome, yani anavutia.
Hawezi kuja black kama mimi.
Black wapo wanatokea, anakuja unakuta kaja labda mtu mweusi lakini yupo vizuri, yani kapendeza, kijana mtanashati nini fresh, umeona ni hivyo. Umeona bwana. Sasa nitazungumzia kwamba swali uliniuliza kwamba kuna wahoji na watu wakubwa, nitakuja huko, lakini ngoja nizungumzie huyo kijana ambaye nielekeze na madhara yake, namna gani jinsi anavyoathirika huyo mtoto wa kike, na naweza nikatoa mifano. Inakuja hivi, huyu mtoto wa kike anaendaenda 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 anaendaenda, yule jini baadaye anakuja na anamcontrol, akishapeleka hapa kamwacha, akimpeleka hapa kamwacha, akimpeleka hapa anamwacha. Kwa hiyo ile akili yake yule mwanamke anamharibu, ili mradi hata kama binadamu wa kawaida akimkuta njiani huwa anakuwa na anasiri ya kumkataa, yani anamuona kama mbaya kwake yeye, lakini ile sio akili yake, ni akili ya yule jini ambaye kashamcontrol awe na mawazo tofauti na binadamu wengine wa kawaida. Ndio maana mwanamke mwingine utakuja kuwa unakuta anakuwa na hasira ya ghafla. Kwa mfano mwanamke ukimtaka labda kumtongoza, anakuwa na kutukana, anakutukana matusi makubwa makubwa kutokana na yule jini anakuwa amempandikiza vitu ambavyo sivyo vya kawaida, ili mradi, kwa sababu jini naye ana wivu kama sisi tunavyoona sisi binadamu wivu, na yule jini naye mahaba anakuwa na wivu, anapandikiza chuki kwa binadamu ambao wa kawaida.
Anampandikiza chuki.
Kwa hiyo anakuwa na mjapo. Kwa hiyo baadaye ile mapenzi yanaponoga, anakuwa yule mwanamke kashamzoea yule jini. Akishamzoea yule jini, mwana bana, inafika kipindi wa binadamu unaweza kusikia unaweza kuta labda mwanamke anashika mimba ya ajabu ajabu, inatokea hivyo. Mwana bana anashika mimba ajabu ajabu tu, imetokea vu, alivyoshika mimba ajabu.
Labda
Unauliza swali labda
nikuulize hapo katika hii issue hapo kwamba hao majini wanakuwa wanawasababisha wanawake wanawakataa wanaume au wanaume wanawakataa baadhi ya wanawake. Hii pia inaweza ikawa ni chanzo cha baadhi ya kina dada wengi kuto kuolewa ama kupata waume wa kuwaoa. Yaani kwa maana labda anaweza akawa na mchumba wake wa kawaida, lakini yule jamaa akawa yaani wazo la kumuoa yeye hana, ama wasioane kabisa. Kuna msukumo wa jini unaenda kuharibu mahusiano ya hawa watu kawaida hapa kati.
Sana hiyo issue, swali uliloniuliza lipo sahihi kabisa. Kuna jini mwingine anachanisha hadi ndoa za watu. Kuna jini mwingine mahaba anaachanisha hadi ndoa za watu. Umeona bwana, unaweza kukuta mwanamume ana mkewe nyumbani, wana uhusiano mzuri tu. Narudi pale pale kwenye swali lako la mtu mzima amfati jini mahaba. Huo jini mahaba nimezungumza kwa sababu jini anapompenda binadamu anamwijia kwanza kwa njozi vile vile, ila sasa anakuja anampandikiza chuki yule mwanamke, anamgombanisha na yule mumewe au mchumba wake. Akishajua kwamba huyu ameshapata mchumba tu, basi anakuja anamkorofisha. Yani wanakuwa kuna ugomvi mkubwa sana kwenye nyumba au kwenye uchumba wao. Umeona bwana, unakuta wengine wanaishia uchumba wao njiani, unaweza kukuta ndoa zingine zinavunjika kwa sababu yule jini anakuja kumtawala. Anamtawala vipi? Ina maana wakati wakiwa kwenye ndoa, anapofanya mapenzi na mume wake, narudia tena, anapomtawala yule jini kwenye ndoa, sawa, anapofanya mapenzi au tendo la ndoa na mume wake, yule mume wake anakuwa hana hisia na yeye, kwa sababu yule jini anakuwa amesha mwharibu mfumo. Umeona bwana, wa kihisia. Kwa hiyo anakuwa yani anachukia, ana hamu ya kufanya mapenzi na mume wake.
Hana hamu na mume wake.
Kwa hiyo anakuwa anamchukia sana, tena vibaya mno, tena
Hii inatokana labda tayari anakuwa tayari ameshaingiliwa na ule jini, kwa hiyo hamu inakosekana, ama anajengewa chuki, kwa sababu jini kwa kawaida, nimesikia hizo story kwamba jini anakuwa na uwezo wa zaidi ya binadamu.
ana enjoy ndio sana,
Kwa hiyo anaweza akatengeneza fitna hapa kati ama husda hapa kati, wawili hao wakawa hawaendani, yani ndoa haiendi sawa, kama ni mahusiano hayaendi sawa, anatia nuksi hapa kati, alafu wanakuja kutengana.
ndio
Inawezekana hiyo.
sana, inawezekana hivyo tena sana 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 sana. Baadaye ile ndoa inakuja inavunjika. Wakati sasa akikutana naye yule jini mahaba, sawa, anakuja kupata penzi zuri sana ambalo yeye kwa binadamu wa kawaida anaona kwamba lile penzi yeye halipati. Kwa hiyo kwa jini anakuwa na enjoy sana. Na nirudi kipande kile cha kusema yule msichana ambaye alofikia umri wa kupevuka, niendelee kuzungumza kwa kipande hiko, alafu huko tutazidi kuja kudadavua zaidi. Yule msichana ambaye aliojiwa na jini mahaba alipopata kupevuka, inaendaenda yule jini, muona bwana, inaenda yule jini anaendelea kumharibu akili au kumbadilisha mfumo kama ulivyouliza swali lako. Baadaye unakuja kuta anakuja, yani anahisi kama yule jini ipo naye hivi, yani ipo naye kabisa, yani hiyo issue ipo na ilisha, na ushuhuda huo upo, muona bwana, ulishakutokea na alishakujaga mtu wa aina hiyo kwenye ofisi yangu. Yani huyo mtu ilikuwaje? Yani yule mwanamke alikuwa alitawaliwa sana na jini mahaba. Jini mahaba alikuwa anamujia mpaka kuna kipindi yani alikuwa yani tuseme sijui kama kumdanganya au ni nini. Kwanza ilikuwa kipindi kwamba yule jini hadi alikuwa anampelekea kiasi cha pesa, sio kwa kutumia kuweka mezani, ila kama akiwa labda akifanya kazi kidogo tu ile hela, yani akifanya kazi kidogo tu anakuwa anapata hela tofauti na ile ambayo aliyokabidhiwa pale kwenye ile kazi.
Akifanya kazi kwa
Yani anakuwa na mapato makubwa, yani kwa mfano kama amejiajiri labda, umeona bwana, anakuwa si amejiajiri labda anauza maandazi. Kwa hiyo yule jini yule anampa hela, yani inazidi hapa, yani kama 10,000 inazidi 20,000, yani nimeweka mfano tu hapo. Kwa hiyo sasa anamwijia tena kwenye njozi, anamwambia umeiona hiyo pesa? Yule jini anamuuliza yule msichana kwenye njozi, lakini umeiona hiyo pesa? Kwa hiyo kuna yani yule mwanamke alikuwa aliteseka sana kwa issue hiyo, kwa maana akifuatwa na mwanaume wa kawaida anakuwa yule mwanamke mkali sana, yani mkali kweli kweli, yani anakutukana tena hapo amuelewana, kutokana na matusi makubwa sana, mnakuwa muelewani. Akikaa akilala kwenye njozi, yule mwanaume anakuja huu, yani vile vile anakuja, yani sometimes anahisi kabisa kama hapa ni naye mtu sema yule anakuwa ajionyeshi live and direct, kama kuja hivi, kama wewe binadamu umekuja hivi labda umekakugonga mlango, yani kwa hiyo akichakujia zaidi ndo anakuja kwa staili hiyo. Yani unaona kabisa yule anafanya mapenzi huku unajielewa huku hujielewi, nusu kujielewa huku hujielewi, yani unaona kabisa unafanya mapenzi na yule mtu, lakini yule mtu anakuwa sio mtu wa kawaida, yule anakuja anakuwa ni jini wa mahaba. Sasa basi katika kuzimu nimeelekezwa namna jinsi gani yule binadamu anavyomzuru yule jini anavyomzuru binadamu wa kike. Umeona bana, kwa jinsi anavyomcontrol na kuwakataa wanaume wa kawaida. Namna tiba nimeelekezwa namna tiba yake kwamba huyu atakapokuja nimeelekezwa jinsi ya kumtoa kwake. Umeona bana, kutolewa kwake atolewe kwa kukurupuka tu kwamba bwana mimi na leo wewe umekuja bana, mimi naumwa naumwa nini, na akifanywa checking labda kwa sisi tiba za asili mara nyingi sana tunafanyaga kufanywa mtu, yani kama hospitali tunafanywa checking, unaangaliwa shida yako ipo hapo, unajua kama umegunduliwa na jini mahaba, unaanza tiba zako za jini mahaba mdogo mdogo, mwisho siku mpaka unakuja nafanikiwa. Atolewa kirahisi rahisi.
Kabla hatujafikia kwenye namna jinsi gani ya kuweza kumtoa jini mahaba, zimekuwepo kesi kadhaa kwamba unakuta mtu anakuambia labda yeye aliwahi kuzaa na jini yani, lakini huyo mtoto katika macho ya kawaida watu hawamuoni, yani hayupo duniani kawaida, labda anakuwa huko ujinini na nini na nini.
Ndio.
Hii nayo imekaaje? Ni kwamba yule mwanamke wa kijini anaweza kuzaa na mwanaume wa kawaida binadamu, ama mwanaume wa kijini anazaa kabisa na mwanamke wa kawaida?
Mwanamke wa kijini anaweza kuzaa na binadamu wa kawaida, ila yule binadamu, yule jini yule Wale watoto wanakuwa sio binadamu wa kawaida, kwa sababu yule jini sikatoka, ile mimba simeweka wewe na anailea yeye mwanzo mwisho, kwa sababu ile unakuwa unani na wewe mara kwa mara. Kuna baadhi za watu wapo duniani wanaishi na majini, lakini kwa masharti makubwa tu, na kuna baadhi ya watu wanakubaliana nao hayo masharti, mwana bwana, wanakaa naye. Lakini sasa wale watoto wanakuwa sio watoto wa kwako wewe, wale watoto wanakuwa kwake yule jini, anaondoka naye huko kama chini ya bahari, kama wanaishi pangoni huko wanakuwa mapangoni. Maana kuna majini wengine wapo wa ardhini tu kama hivi, lakini wanakuwa wanaishi kwenye mapango. Kwa mfano kama labda mapango labda Kilwa au Iringa huko, labda tuchukulie hapa kwa nani hapa kwa hapo Morogoro, mapango makubwa makubwa. Natoa mifano tu kwa sababu ndio sehemu ambayo ina trend, kuna mapango labda Arusha huko sijui wapi nani huko, umeona bana. Yaani sehemu za mbalimbali zina mapango. Kwa hiyo kuna majini ambayo baharini na kuna majini ambayo wa ardhini wapo, lakini wenyewe wanakuwa hawaoni kikawaida, ila anapomtaka mtu jini ambaye wa pangoni au wa baharini, mwingine anakuwa anakufuata live, ila anakufuata kwa kutumia picha ya binadamu wa kawaida. Anakuja, unaweza kumuona kama huyu Salima, lakini sio Salima kama unamfahamu, yani anaweza kuja tu labda hivi na hivi, mkaongea mkajadiliana, kumbe ni jini. Mwisho siku ukawa anakushindikiza na kuwa na tamaa, yule jini unakuwa unamtongoza, mkishakubaliana, ila jini huwa anakuwa anajificha, baadaye anakuja kujulikana kwamba unakuja kumjua huyu ni jini. Ila sasa kuna jini mwingine anakuja masharti, ukishamjua kwamba yeye ni jini, mwingine anakuja taarifa mapema kwamba muda wiki moja anakuangalia, anasema huyu asija kaanza kunijua mimi kwanza, itabidi nianze mimi kumpa taarifa. Sasa basi, kuna jini mwingine anakuwa jini wa mafanikio, kuna jini mwingine anakuwa sio jini wa mafanikio, ila bali amekuja tu kwa ajili ya upendo wake yeye, kuja kukupenda wewe. Ndio maana anakuja na masharti, bwana mimi ni jini, anakuja anakuambia kweli live yani, bwana mimi ni jini, lakini sasa inabidi utunze siri. Siri yake iwe vipi bwana, mipaka yako iwe hivi hivi hivi, mipaka iwe hivi hivi. Na kuna mwingine anakuja na mali, akamwambia bwana mimi jini, lakini jini mimi nitakuja kukusaidia, nitakuja kusaidia bwana, nitakuja
Mara nyingi wanakuja na mali kwa ajili ya kuweza kumtamanisha binadamu, kwa sababu binadamu linapokuja swala la pesa na mali na maisha mazuri anakuwa mpole kidogo, yani kwa sababu kila binadamu anapenda kuishi vizuri. Mara nyingi wanakuwa wanakuja kwa njia za kumshawishi mtu na mali kwa njia tu ya kumpata huyo binadamu.
Anakukuta wewe kapuku tu jini, kapuku kapuku, yani mtu ambaye ana kitu choka mbaya, sawa eh? Yule jini akikuona mlalaoi, wewe ni binadamu mlalaoi, anaona huyu atakuwa anapata shida sana, afu jini ana asili ya huruma, sijui unanielewa yani, au unanielewa au wananchi wanielewe hivyo, watu wananiangalia. Jini mwingine ni
Huyu jini mahaba tunaizungumzia, au jini tu akikupenda tayari anakuwa jini mahaba?
kuna maswali mawili ambayo uniuliza. Tulienda kwenye jini mahaba na ukanihamisha kwamba ukaniuliza maswali. Kuna majini wengine ambayo wako wa kawaida, kuna majini wengine wanaweza kuja kwa tamaa za mwanaume, lakini sasa kuna majini mahaba, yani tuseme ndo naweza nikazungumza tu wajumlishe ni hao hao. Kuna majini ambayo yani tuseme ni hao wa mahaba, kwa sababu wanaanza kwanza kukujia kwenye njozi, baadaye yule jini anakuja live. Kuna mwingine anakuja kwa kutumia jiwe. Jiwe hili la gold kwa mfano, la dhahabu, unaweza kuliokota sehemu la yenye utata utata. Unaweza kuokota pete hii pete, unajua pete, lakini nikawa ya dhahabu au ya dini la aina yote ile, lakini lenye thamani, ukaokota ile ukavaa. Ukivaa tu nje hiyo imekukaa. Ikikukaa ile ndo chanzo chake yeye cha kukutongoza wewe kile. Sasa jini huyo mwana bwana, ina maana akikuvesha pete vu, umeokota pete vu imeganda.
Kivipi?
Kwa hiyo utakaa kaa, hii pete mbona siku jaribu kuvua hivi. Mwisho siku ile jini anakuja kwenye njozi. Muona bana, anakuja kwenye njozi anakuotesha mambo ajabu ajabu, anakuotesha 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 mambo mengi mengi tu. Mwisho siku ile anakujia, bwana, ile pete uliokota ile ni mimi. Anakwambia ukweli bana, ni mimi, na hata hivyo chanzo kukugawa pete mimi nimetoka kukupenda wewe, lakini katika upendo wangu mimi wa manufaa yake hivi, nitakutoa kwenye nyanja hii, utakuwa kwenye nyanja hii. Kuna mwingine akugei utajiri kwa haraka, anakuangalia kwanza wewe mwenyewe. Kama amekukuta na mke atakugea masharti, kama hatakukuta mke au na mke atakugea masharti yake ya kuwa na mwanamke. Anaweza kuambia kwamba bwana, mimi uwe upo na mimi, lakini usije kwa mwanamke mwingine zaidi ya mimi. Ila utapotaka Kitu chochote cha duniani wewe utakuwa unanigia taarifa. Utaponitaka mimi kukutana kwa kimapenzi, basi utakuwa unaniambia kwa ishara aina yote, mimi nitakuwa nakuja na kutakizi haja yako. Au ni makubaliano kati ya wewe na yeye.
Sasa ulikuwa unataka kuzungumza hapo.
Nitaka kuzungumza habari za huyu jini. Labda kabla twende kwenye swali lako.
Swali ni kwamba huyu jini anaangalia kigezo gani mpaka aje amuingie mtu? Yaani kwa sababu sio kila mtu anaingiliwa na huyo jini mahaba, labda ambaye akampa pesa akampa mali na vitu kama hivyo. Jini anaangalia nini hasa kwa binadamu mpaka anampoint anasema huyu namtaka ama huyu nimempenda? Anaangalia nini hasa? Nyota, tabia ama kitu gani?
Naweza kwenda kwenye tabia. Jini mwingine anakuwa na tabia, akiona mwanaume amekaa muda mrefu sana pasipokuwa na uhusiano. Narudia tena. Kuna jini mwingine anaenda kwa mtu kwa tabia ya mtu. Anaona huyu mwanaume hana papala papala nake, mara mwanamke huyu, mara mwanamke huyu. Anakuijia. Asiti anakuja moja kwa moja. Bana, mimi nimekupenda na nakubia mipaka. Mimi nimekupenda kwa ajili ya hii na hii na hii. Sio kusema kwa sababu kuna hili au hili au hili. Anakupenda kwa jinsi wewe ulivyo. Kuna mwingine anakupenda tu, yani katika kukupenda tu, haijalishi kama wewe ni kiruka njia au una mwanamke au ni vipi. Kwa akija direct anakuja moja kwa moja. Lakini nizungumzie neno ili jini mahaba huyo huyo. Nikizungumzia neno mahaba jamani, ni jini ambaye anaathiri sana binadamu. Kuna jini mwingine anakosababisha wewe usije ukazaa daima. Mkija mkiachana tu anakugea athari kwenye mwili wako. Ina maana wewe unakuwa haupati uzazi daima, anakuwa ameshakufunga yeye jini mwenyewe. Zunguka uzungu kavi, anakuwa amekufunga. Kwa hiyo utasema mimi naamua, sijui naenda, sijui hapa nimepata sijui nini, sijui secondary nini, sijui wenyewe Kiingereza hospitalini unaenda kupima. Umeona bana?
Mambo ya kizungu hayo, mambo ya kitaalamu.
Mambo ya kizungu anaenda kupimwa, kitaalamu anapimwa mpaka kwenye utumbo huko, kwenye mayai ya uzazi. Inaona kama mwanamke uzazi hana, au utakuta wale wagunduzi wanakugundua uzazi anaye lakini apati mimba. Sasa
Wao wenyewe wanajiuliza imekuwaje, mbona yuko vizuri, hana shida,
inakuwaje? Mbona ipo ndio maana hana shida, kumbe ile ni yule jini anapotoka mwingine anapohama, kwa sababu yule jini anaenda enda nesi ni kiumbe, anakuwa na ama. Uhamaji wake kuna mara mbili, kuna uhamaji wa heri na kuna uhamaji wa shari.
kama vile ambavyo binadamu wa kawaida.
Kama binadamu wa kawaida tu, akiamua kunaniwa kukusilibia na kusilibia kweli hivi na hivi. Kwa hiyo jini mwingine anakuwa na kiama na amana kizazi chako, au anakufunga tu nje. Sasa jini ambaye ataka kufunga kuna anaweza kufunga jini na kuna mwingine anaweza kukufunga binadamu wa kawaida tu kwa mambo yao kiuchawi uchawi. Lakini jini mwingine anaweza kukufunga. Jini anaweza kukufunga, lakini vile vile unaweza kupata uzazi. Uzazi wake vipi? Ule unaenda kwenye maombi. Maombi unaenda.